Social media inaweza kupeleka mbali na inaweza kupoteza.
Poteza.
But akili yako. Na ndio maana hata wao wakiweka vitu, kuna ile button ya interested. Mungu anakupea akili. Alafu unaamua situmii.
You want to use something else.
Alafu akikufanya wazimu, boy mwenye nakupigia na kwamba tu so Unanigrey.
So mbili.
Kaa hauna skills man, itaanza kubidi watch ngwati.
Yo yo yo. Inaitwanga aje wale wa
Ndio naingia Aces Arusha.
Ndio kulanda sasa.
All eyes on me kama Tupac.
Kwaje?
Mi niko fiti.
Wiki imekuwaje?
Wiki imekuwa poa, nilikuwa Ol Kalou nikapewa boat.
Ulikuwa wapi? Ol Kalou?
Eh, walikuwa napewa boat.
Ni serious walipeana boat?
Eh, yangu kwanza nilikuwa naipaka hapo nje ya nyumba.
Kuna wako place boat, nini boat nini zinatumika? Boat, hizo maboat whatever.
Eh.
Ilikuwa story serious?
Hata unaweza enda Kisumu kumebeba hapo juu ya Nissan.
Aya, mi nimependa vibe mazee. Guys, new members here, mimi naitwa Baz Noel with the BU and highly appreciated manze, tumebakisha only 9,000 subscribers to hit 100,000 subscribers. Na tuliwaambia tukifika hivi we are coming with something new. Na usisahau we have party yetu season 2 coming. Leo niko na nani?
Waboy.
Ah?
Bobo.
Yo yo yo.
Beat the oat, the oat, the beat.
Bobo, Uko fiti?
Tende. Mi niko fiti.
Aha.
Pambana tu.
Pia mi niko best. So tukianza, I need you to tell one thing to your future husband. Ebu mwambie kitu moja hivi.
Kaa hauna skills man, itaanza kubidi watch ngwati. Juu mi nataka mtu ananigeza back to back. Mi hata nikikupata ukiwa in cheating mood, bora tukienda unaniambia pole nzuri.
So, Ngoja.
We are good.
Kwa tribe zote, ni tribe gani usha experience nayo mechi ukaona amekuangusha mbaya? Juu na feel your future husband, anafaa kuwe, yani akuje kama ako strong.
Okay. Mluya. Walunje, Walunje.
Ati walifanya nini?
Game ni mbaya. Jika wako wamempea hizo vitu wanakulanga huko.
Ngoja. Ulienda na Mluya game akaangusha.
Eh, ilikuwa mbaya.
Mluya.
Mpaka nashangaa.
Ngoja, alikuwa Mluya wa wapi kwanza? Wa Bungoma, Busia, Kakamega, na Maho.
Mi sijui. Lakini all in all alikuwa Mluya. So pull up your socks guys.
We, But si wote.
Unawatetea nini? Kwani ushaikuliwa na Mluya?
Siko hivyo. Zi, what I know ni venye wase husema Wakisii wote ama most of the Wakisii wako wanakuanga funny. So me I believe sio wote. Kuna both of them wenye wanaharibia wengine jina.
Zi, tuliambiwa Wakisii wao huongea ni kama wamejam juu. Imagine salamu yao ya good morning ni bwakire. Yaani umeamka uko na stress ya rent leo date 10, alafu unapata na wamama kaa watatu kila mtu ako bwakire. Hadi unanishautia na shangaa.
Unajua mtu akiniambia bwakire inanisoundia ni kama ugali imeiva.
Bwakire.
Bwakire.
Niko like nimetoka yako napata na mwingine bwakire. Ndajam.
Ushaidate Mkisii?
Mi siwezi.
Tribe gani huwezi date?
Wakisii tu.
Kisii?
Wakisii tu.
Wakisii tu. Anyway, so hey, Wewe Mluya, wewe mwenye ulifanya hiyo kitu.
Na sina lawyer.
Aya, ya, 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 ya. Anyway, maybe ilikuwa siku yake ilikuwa mbaya. Acha, let's believe maybe hakuwa amekula. Alikuwa njaa, alikuwa na stress.
I thought ile siku uko na siku mbaya ndo unafanya unamaliza.
Unajua pia Maybe let's assume.
Unatoa mood zote.
Let's assume.
Sema tu Waluya ni slow learner.
Ay, siko hivyo, siko hivyo. Let's assume.
Ushaipata mzae Mkikuyu mwenye amemesejiwa na loan company alipe deni venye ugonga mtu wake, Anatoa stress, anahakikisha anamgonga mpaka afikirie kitu.
Anatolea hapo stress.
Si ndio? Alafu mlunja anakuja hapo. Kwa hiyo mimi nikwambia siku leo mena.
Let's assume hiyo siku hakukuwa ameconcentrate ama alikuwa na stress. Unajua pia ngono inataka una concentrate, unakuwa yani unaweka mindset, unaona ukiweka akili yako yote hapo utaperform.
Mi sitaki weke akili, mi ndaka nini? We akili ni yako, unaeka akili kwangu ifanye, we nieke nini?
Kuisha hao. Acha nikuulize hii swali. It's an open question we are discussing, right? So first of all, nataka unipatie five types of a useless man.
Useless man. Dontiri.
Mwenye anavaa mamba.
Au mamamba. We ndo ukulane kwa ocean.
Ngoja, na venye mamamba siku hizo wanateka kuteka.
Wanataka nani?
Hujaitekwa na mamba?
Huyo mwenye alikuwa anasema kwanza mama umeona ana date nani, uchungulu hapo anakaa venye anataka.
But then mi sijaona. Maybe mi na believe maybe DM imejaa.
Ya wapi? Mtu wake hata ni ndio unaangalia like mtu wake hata anakaa.
Mabadi.
Unaona wale mademu wajaka ushago ndani. Asiku mwingililia unaweza angalia hadi kwa internet.
Mtu wake.
Aliambiwa anakaa unyanja. Sijui unyanja.
Unyanja ndio nini?
Wale wajaluo fulani wamekauka sura.
I thought mambas are winning.
He said, I guess pia alikuwa ameanza branding ya viatu. Maybe alikuwa anataka customer.
Oh, so aliitumia.
Ama zake tu zilimshow hivyo.
Oh. Oh. Ika ilikuwa jaba. So number one umesema wasi wa madontire.
Dontire.
Useless.
Useless.
Number two.
Boy mwenye nakupigia na kwamba tu so.
So mbili.
Unanigrey. Alafu jioni unakuniuliza, how was your day?
Ngoja, huyo ni boy anakuomba ama wewe unaomba?
Imagine for example, unanitaka. Alafu saa juu, mi si mshy. Ndakuambia, leo nayo ni mbaya. Tukani rwabe nieke nisilale, nisilale nja. Alafu utasnob hiyo. Alafu jioni unaanza, how was your day?
How was your day?
Kula nyasi bro, block. Alafu mi nataka nikuje nikupe round 7 na ulikata kutumia lunch, una nikufie katikati.
Ngoja. Acha nikuulize hii swali. Huyo ni mtu mwenye amdate bado. Ndio ako kwa hiyo process
Si yeye ndiye anang'ang'ana kunipata.
kupata. Do you believe mtu mwenye anafaa kupata anafaa go through talking stage ama ni kama wewe vibe imekubamba ni hivyo hivyo?
Okay, talking stage hulingana na sema we umeona mi nimekubamba. But mi energy yako kidogo ibambi, so nitataka tukue na talking stage juu maybe ni hizo part pekee hazibambi, maybe you are more interesting. But ukishakuja upige Kiswahili yako na yangu na zote zinaingiana. Tuna talk nini? Twende next.
Next.
Baia mamangu sola tupeleke ushago, acha mambo yako. Hii sola.
Nikuulize swali. Kwa wanaume umekuwa nao, let's assume, unajua mimi as a man, kuna mademu nimekuwa nao, si ndio? You as a lady, kuna mandume umekuwa nao. Kwa mandume umekuwa nao, do you think most of them ni wamekufinya ama ni wewe umewafinya?
Hey, hey. Kwanza first of all, mbona uassume ni mandume? Maybe nimewekwa mimi ni bibi ya bibi ya mtu. All in all.
Ushailamba kasusu.
Ati?
Ushailamba kasusu.
Hii ni mambo ya dunia.
Ni normal ama?
Naomba nijieleze ila sina cha kujieleza.
Lakini kuna ukweli uliopo ama?
Kuna wenye wamepanga kamstari ukiwauliza na jabubu.
Acha turudi kule kwingine, tutarudi hapo baadaye. Kwa hao wanaume, do you think wamekufinya ama ni wewe umewafinya?
Ndakufinya. Unanifinya nini? So ukikuja nikuruhusu nifinye, alafu unaona nguvu yako imatch yangu.
Nageuza kadi sasa.
Unamdinya.
Eh, siwe bora unyonji tu, siweke tu juu. We hiyo ndio effort unafaa kumake kwa life yetu hiyo time.
Acha nikuulize, umekuwa na mwanaume na haja kusatisfy, what do you do?
Unamghost.
Konka.
Konkanje. Hii dunia kila imagine unateseka. Hauna za food, hauna za nini. Alafu umepata na mtu mmeagree, ah, tutoe tu mawazo tupande bed. Alafu huyo mtu anaenda kukupiga disappointment ingine na landlord wako bado anapiga simu ashinda utahandle wapi? Utahandle where?
Wow, ni mbaya.
Unampiga tu ghost juu hata ushaona anakaa tu headache.
Ati udili na stress, jamaa amekuangushia mechi.
Imagine sa hiyo landlord amekupigia ukamblock and at least we have a good time kasi na stress. Alafu nakuja ku underperform kijana. Kwani uko Chingwati high school?
Aya, nikuulize. Ushaimark mtu ukakosa kumdinya? Being honest. Hujawahi?
Isipokuwa mmoja tu. Wachana jina yake lakini isipokuwa mmoja.
Ilishindikana. Ilikuwa aje? Ama ni venye bado hujamfikia?
Ah, ah. Alikuwa ananibamba but alikuwa na wasichana wengi. Na wote wanapeana sifa zake nzuri, niko like, kwa hivyo unakulanga wengi.
Oh, sasa hiyo ndio ilifanya ukamu kidogo. Okay. Useless boyfriend number 3. Hatujamaliza list.
Number 3, mtu ajui kumaintain nywele.
Lazima nywele iku.
Ka unanyoa nyoa, ka we na dread ni dread.
Eka dread.
Kuna mtu ata retouch dread akae funny. But akikaa nazo ka ziko retouch zinakaa fiti. Jijue. Nywele yukafa. Hata uwezi enda kupewa contract hata na mzungu na nywele inakaa tu vile unataka. Hiyo ingine, huwezi kuwa na nywele buji na uko na mandevu. Like unakaa ape, hujamaliza kuevolve. Uko tu na manywele kila mahali. Men with malaika kwa miguu like na mamikono. Ndio nikatua kuna manywele.
Upendi.
Eh. Na nipata mafudhe zinakaa locks. Dai.
Kubaya. The last one, number 5.
Number 5.
Number 5, useless.
Oh. Useless boyfriend number 5. I guess hii hata ndo ya mwisho. Unaona watu weka hii kucha inarefuka.
Inakufika hapa, inatoshana,
Inafikia hii kidole ingine. Niko like, kwani jeans zako zina work partially? Like hizi zingine hazimei, hiyo pekee ndio inamea. Sasa nikikuja nikupee siko sure kama beba mtoto bro. Hizi jeans zako ni mbaya. Sidai. Staki.
It's a no.
Abamo please.
Acha nikuulize, ni nini una feel ex wako hakuwa anafanya right?
Ex wangu kutumia akili.
Kwani alikuwa anatumia nini?
Sijui. Lakini alikuwa anatumia akili, yes, but si vizuri.
Si vizuri.
Unajua,
Alikuwa anatumia in a bad way.
Mungu anakupea akili. Alafu unaamua situmii.
Hautumii. You want to use something else.
Alafu akikufanya wazimu, familia yenyu ianze kulia. But alikupea utumii. Unaona? Kasoro iliyo na Wakenya. But kwanza COVID-19 hakuna mtu amekuwa normal Kenya. Kwanza nyinyi wenye mlidungwa hizo masindano.
Ulidungwa?
Wow.
Kudungwa?
No. And I will never do such a thing.
Never.
Ai. Uongo.
Okay. Saizi uko kwa relationship, si ndio?
Eh.
Saizi uko ndani. Mkono iko hivi. Hallelujah.
Yesu ni Bwana.
Amina.
Amina, amina. Do you think simu yake ni yako ama simu yake ni yake?
Si, simu yako ni yako, yangu ni yangu. Kuna mtu anaweza kwambia "Good morning, pretty," but amekupiga na intention ya yani beshte yako na amesikia job mahali. Mi nikikuja nione pretty ni jam, mi ndo ndakuwa nimejam, but unajua natafuta kichele juu yetu, si unaona mi ndo ntajiumiza bure. Kuna mtoto anipigia saa 8 ya usiku juu amesikia kuna biz na najuanga mtu piga hiyo shughuli fiti ni bubu. Anipige saa 8, udhani ni mpango wangu wa kando. Mi prefer simu ni yako, but nipe heshima yangu one on one. Tukienda kwa mabeshte wako, mi sina shida ati umevibe na wao one hour, ati nianze kusikia they were there before me. Nimefika. Same way nikikupeleka kwa mabeshte wangu, maintain. 'Cause as long as sijaona kitu fishy, hakuna mwenye sijui amekupiga munju, kuna mwenye anakushikashika, ni kuongea tu, niko like, wape attention. After all, hii maisha huwezi survive solo. Juu hata tukidate sahii, ntakuwa na shida zangu, unaniletea zako siwezi handle. But uko na ule beshte anakwambia awe kuja, piga tu shots. Ukishapiga hiyo shot, at least una feel uko. But nikishachukua simu yako nikwambia siku unaongea na huyu, stress zako zitakuua na utaniacha peke yangu. Haina haja, mi najuanga your phone is your phone. You bought it with your own money. I bought mine with my own money.
Between your phone and your partner, which one do you prefer ani ikuwe more private?
Okay, hakuna story ya privacy juu kani hizo calls ukichukua sinasikia.
Kupoteza partner wako na kupoteza simu, ni gani una feel iko better?
Eh, heri nipoteze simu juu mi I talk a lot, so hata wewe utafeel uko na yako. So tutakanika sisi wote hatuna, napiga tu kelele, mayowe, stori za abunwasi na kukeep busy, yeah.
Okay. Let me ask you this question. Right now, kwa hii generation ya saizi, ndio? Do you think social media inakusaidia in a way that you are learning something?
Yeah. Social media inaweza kupeleka mbali na inaweza kupoteza.
Poteza.
But akili yako, na ndio maana hata wao wakiweka vitu, kuna ile button ya interested, not interested.
Not interested.
We akili yako ndio itakwambia nataka hii, sitaki hii.
Sitaki hii.
Wao wameweka zote juu ka maybe kenye wewe unapenda mi sipendi, na kenye mi napenda we upendi. So kama wazieke zote, but kuna hiyo option ya hii ni bambi, Hii inanibu.
Haikubambi. Hii inanibu.
Wewe ndio utatumia akili yako. Naweza kuwa niko nimefollow pages ka tano za groups za marketing zenye hata wakiweka spot hivi, niko like, niko so ready kukimbizana nayo. Na naweza kuwa on the other side na watchingi tu dance moves. Sasa Mungu hata kuniumba na talanta ya kumove hata mkono. Unaona? Enda kwa tuna buy ya dancers data. But on the other end, internet teaches you a lot. A lot and a lot and a lot. But yote huanza hapa. Siwezi kufunza na uko ready kulearn ati ni expect uelewe, utaelewa.
Haiwezi.
So mi husema internet haipotezangi watu, ni akili yako.
Ni akili yako.
Kila kitu imewekwa hapo ndio kuwa na option. Chagua. Kawe ni mwerevu, si utachagua hiyo nzuri. Kawe ni danda man, kula nyasi.
Okay, can you date a brokie?
Brokie? Eh.
You can.
Bora asiende kuiba watu juu mi ndamchoma wa kwanza. Sitaki aibu ndogo ndogo.
But you can date a brokie.
Yeah, because a brokie necessarily doesn't have to be like completely poor person.
Yeah.
Tuseme tumeenda event, umebuy XO. Tuseme inagonga 40 kupanda. Mi nimepeleka mabeshte wangu out. Nimebuy KC.
Kwa area zote mbili, mi ni dosi side niko juu nimebuy mzinga ya KC ya 8 so. Umegonga 20K XO, we ndio tajiri huko.
Hiyo side.
So broke ni mimi najua nani ndio broke to an extreme hizi ni take care. Unaweza kuna earn 20, but mi nataka mtu ana earn 30, but kuna dem anataka mwenye ana earn 10. So wewe si broke kwake. Wewe ni mile na feel izifika. But mi maybe hiyo yenye nataka nikishapata nitaona we mwenye unatakwa na huyo mwingine kwangu haiwezi.
Haiwezi.
So broke ni kulingana na dem, class yake iko wapi, anataka nini. Juu huwezi kuwa mtu mwenye nikikwambia nitumie 3 soo ya nails na nimekuitisha after wiki 3, hata kila wiki ungekuna save source, unajua itatosha. So we kwangu nitakuona ka broke, but kuna dem atakuwa na kwamba nipe 50 ya jaba na uko na hiyo 3, so ukishamgonga hiyo chwani anaona, "Man, huyu ndo boss wangu."
My superpower.
So unaona, yeah. Mi nitaona we ni broke, kuna wajuu mwenye ataona we ni broke. So broke inalingana na mimi nataka kuekwaje, si pesa yako. Juu kaa ni suit kwangu utakuwa broke, but kuna mwenye anakutaka wewe sasa na hiyo yako.